Kukuonya, unawasikiliza au unawadharau? Na ndio sasa tena kwa ninyi watumishi wa Mungu niseme na nyinyi kidogo, ndio mnadharau sana. Muumini wa kawaida akionyeshwa maono ya Mungu kukuonya wewe akaja kukwambia, huwezi ukamsikiliza kabisa. Huwezi ukamsikiliza kabisa. Mnapotea sana. Mnazidi kupoteza ushirika na Mungu. Mungu anapomtuma mtu kukuonya kwamba acha kutukana, acha kuwa mzinzi, acha kufanya hiki, acha kuwa na tamaa na vitu vya watu, acha kufanya hiki, Mungu pale anataka kutengeneza ushirika na wewe. Lakini kwa sababu moyo wako ni mgumu, unamtia kasirani huyo malaika aliyopo mbele yako mpaka anaamua kuondoka. Na akishaondoka huyo malaika aliyepo mbele yako anayekulinda ili akufikishe kwenye ile nchi, kukufikisha kwenye ile nchi ni kukufikisha mbinguni. Kanani ni picha ya mbinguni. Sasa akisha kushindwa, umemtia kasirani njiani mote, anakuacha. Na akishakuacha manake tayari umeshatolewa kwenye bustani ya Eden, umeshawekwa nje ya bustani ya Eden. Huna ushirika na Mungu tena. Lazima utashambuliwa. Pale alipokuwa anakulinda manake kuna vita vilikuwa vinakuja juu yako, anapigana yeye. Akishatoka malaika mbele yako, ukishakosa yani niseme hivi, ukishakosa ushirika wa wewe na Mungu, manake malaika yule wa Mungu alishatoka mbele yako. Lazima utapigwa kwa sababu yeye ndo alikuwa anakupigania. Imeandikwa atakulinda njiani mote. Ile mitego ya njiani mote alikuwa anaipangua, anapigana. Akishaondoka ushirika wa Mungu katoka juu yako, manake utapigwa tu. Soma mstari wa 22. Anasema, lakini ukisikiza sauti yake kweli na ukayatenda yote ninenayo mimi, ndipo mimi nitakuwa ni adui wa adui zako na mtesi wa hao wakutesao. Kwa kuwa malaika wangu atatangulia mbele yako na kukufikisha kwenye Mwamori na Muhiti na Mperizi na Mkanaani na Muhivi na Myebusi, na nitawakatilia mbali wote. Malaika wa Mungu akishakuwa mbele yako, Mungu atakuwa naye ndani yako. Alafu anasema nitakuwa adui wa adui zako. Unapokuwa na ushirika wa Mungu, malaika wa Mungu anaenda mbele yako. Alafu Mungu ana hujanielewa bado. Fungua kitabu cha Kutoka hii 30. Utanielewa. 33. Kutoka 33 anasema, Kutoka 33 mstari wa 2. Anasema nami nitamtuma malaika aende mbele yako, nami nitawafukuza Mkanaani na Mwamori na Muhivi na Mperizi na Muhivi na Myebusi. Lakini pale chini utaona Musa akamwambia Mungu, uso wako Mungu usipokwenda nasi usitutoe mahali hapa. Hilo nalo ni somo refu sana, lakini nataka nilifupishe tu nikuweke kwenye ushirika na Mungu. Kwa nini Musa pamoja na ushirika wote aliokuwa nao mbele za Mungu, lakini Mungu anamwambia nitamtuma malaika wangu aende mbele yako akulinde njiani mwote? Musa anamwambia Mungu, ile tu ujasiri wa kumwambia Mungu nataka nikuone. Mungu akamwambia ukiniona hutaishi bwana. Akamwambia basi uso wako usipoenda pamoja nasi, usitutoe mahali hapa. Tutaonekanaje ni watu tofauti na watu wa mataifa? Watu wa mataifa ni nini? Kwa sababu unapokuwa upo katika ushirika na Mungu, unapokuwa upo ndani ya bustani ya Eden na ushirika wa Mungu, unakuwa tofauti na watu wa mataifa. Ulinzi wa Mungu unakuwa juu yako, baraka za Mungu zinakuwa juu yako, utisho wa kimungu unakuwa juu yako, nguvu za Mungu zinakuwa juu yako. Na ndio maana hata akija kupigana wewe lazima wapigwe. Kwa sababu kila kitu cha Mungu kipo ndani yako wewe, kwa sababu upo na ushirika na Mungu. Haikutosha pale Mungu alipoona Musa amemuuliza hilo swali, Mungu akasema nitamtuma malaika wangu aende mbele yako. Alafu mimi Mungu uso wangu utakwenda pamoja nanyi, nami nitawapa raha. Uso wa Mungu utaenda pamoja nawe, alafu naye atakupa raha. Angalia, unasema unaye Mungu, umeokoka, lakini umejaa matatizo, umejaa umasikini, umejaa shida, umejaa ziki, mpaka unachukia hata kwenda kanisani kwa sababu ni matatizo matupu, hata majibu hamna. Wakati Mungu wetu anajisemea live, neno la Mungu liko dhahiri kabisa.
Kwamba atamtuma malaika aende mbele yako, alafu uso wake Mungu utakwenda pamoja nawe. Maana kila mahali uso wa Mungu utakwenda pamoja nawe, kwa sababu upo kwenye ushirika na Mungu, upo ndani ya bustani ya Mungu. Uso wa Mungu utakwenda pamoja nawe kila mahali, na wakati huo mbele yako malaika amekutangulia. Alafu Mungu anasema nitakupa raha kila mahali. Anasema maadui zako watakapokuona watakimbia kwa utisho wako. Ni ule utisho wa sura ya Mungu alokuvika wewe, maadui zako watakimbia. Anasema ndipo mtu mmoja wa kwenu ataangusha maelfu ya maadui zenu. Sasa uso wa Mungu juu yako haupo. Ndani ya bustani ulishafukuzwa, upo nje ya bustani ya Eden kwa muda mrefu. Upo kwenye nchi, upo kwenye ardhi ambayo inakuzalia michongoma, matatizo kutwa. Hayupo hata malaika anayekutangulia mbele yako. Umebeba neema tu, yani rehema tu za Mungu ndio zimekubeba. Unategemea nini? Na wale maadui ambao Mungu alisema kwa wewe mtu mmoja utafukuza maelfu maadui. Hivyo vitu vyote huna. Hao maelfu ya maadui si ndio wanakupiga? Kwa sababu ungekuwa upo na ushirika na Mungu, malaika Mungu angekuwa yuko mbele yako, uso wa Mungu ungekuwa uko juu yako, na wewe ungekuwa upo ndani ya bustani ya Eden kwenye ushirika na Mungu. Maanake ungeweza kuyapiga hayo maelfu yanayokutesa kila siku, ambayo yanakuona wewe uyaoni. Ungeweza kuyapiga kwa sababu ni neno la Mungu. Anasema uso wangu mimi Mungu ukienda pamoja naye, na malaika wangu akiwatangulia mbele yenu na kuwalinda njiani mote, ndipo mtu mmoja wa kwenu atafukuza maelfu ya maadui zenu, wataanguka. Kinyume cha hapo, huna uso wa Mungu uendi pamoja nawe, manake huna ushirika wa Mungu, huna uwepo wa Mungu wewe, huna ile utukufu wa Mungu, huna nguvu ya Mungu. Malaika anayekulinda njiani mote hayupo, upo nje ya bustani ya Eden. Kushambuliwa ni lazima. Wale maelfu ambao ungewafukuza kwa wewe mmoja wanakuja kukupiga wewe mwenyewe. Omba Mungu akusaidie sana. Omba Mungu akusaidie sana urejeshwe katika bustani ya Eden yenye kusudi la Mungu, yenye ushirika na Mungu, ambayo ndio picha ya mwanadamu kuishi katika bustani ya Eden. Ukiishi nje ya bustani ya Eden, utateseka sana wewe. Utapigwa sana na maadui maelfu na maelfu ambao wewe ndio itakiwa uwapige, watakupiga wewe. Na ndio maana unashambuliwa kweli. Maombi yako hayana mashiko, unaomba na bado unapigwa. Mwambie Mungu akusaidie sana. Mwambie Mungu akuongoze sana. Naenda kukuongoza sala ya toba. Sikuongozi sala ya toba kwamba ndo unaokoka leo. Wewe ndo unajua. Nitakapotamka haya maneno, hebu yafuatize. Wewe ndo unajua. Biblia inasema kumbuka ni wapi ulikoanguka, ukatubu upesi. Kumbuka ni wapi ulikoanguka, ukatubu upesi. Kumbuka ni wapi ulipopoteza nafasi ya kuishi kwenye bustani ya Eden, ukatubu upesi ili Mungu akurudishe kwenye ile bustani ya Eden kwa upesi. Huwezi kuishi nje ya bustani ya Eden. Huwezi ukaishi nje ya agano la Mungu. Huwezi ukaishi nje ya uwepo wa Mungu. Huwezi ukashinda vita nje ya ushirika wa wewe na Mungu. Ukishakosa ushirika wewe na Mungu, manake mbele za Mungu wewe sio mwana. Na kama sio mwana, huwezi ukapigana vita yoyote. Kwa sababu ukitaka kupigana vita ni Baba anayepigana. Nasema vita si juu yetu, si juu ya damu na nyama, vita ni ya roho. Na kama huyo roho una ushirika naye, unategemea huyo roho atakupigania, ujue utapigwa. Hebu fuatana na mimi maneno haya. Natamani Mungu akurudishe kwenye bustani ya Eden. Natamani saa hii Mungu akurudishe kwenye bustani ya Eden. Natamani saa hii Mungu akurudishe kwenye ushirika wa wewe na Mungu. Natamani saa hii uanze ushirika wa kusikia sauti ya Mungu. Natamani saa hii uanze kusikia malaika wakisema nawe. Natamani saa hii waone malaika. Natamani saa hii uanze kutembelewa na Mungu. Natamani saa hii ushirika na Mungu urudi tena juu yako. Natamani saa hii urudishwe kwenye bustani ya Eden. Natamani saa hii upokee kipawa cha kuona maono Mungu akisema na wewe. Tamani sana. Tamani sana. Fungua moyo wako. Napoenda kukuongoza hii sala ya toba, ufungue moyo wako. Ufungue moyo wako. Uweke moyo wako zaidi mbele za Mungu. Maana yeye ni Mungu anayechunguza mioyo ya wanadamu. Anasema hakuna kitu mtakachonificha mimi Mungu.
Macho yake Mungu ni taa ya mioyo yetu, huchunguza yote yaliyopo ndani ya mioyo yetu, huyajua mawazo yetu na makusudi yetu yote. Sisi tu utupu mbele za Baba yetu. Anatujua kutoka kwetu, anatujua kuingia kwetu, anajua ni wapi ulipoanguka. Kama ukumbuki wewe ni wapi ulianguka, basi mwambie Mungu, naomba unikumbushe. Na kama hujakumbuka, omba tu toba mbele za Mungu akurudishe kwenye bustani ya Eden, uanze ushirika na Mungu. Hutaweza kuishinda vita ya dunia hii pasipo ushirika na Mungu. Ndio maana unafanya mambo mengi maovu, kwa sababu ushirika wa wewe na baba yako aliyekuumba haupo. Ungekuwa kwenye ushirika wa wewe na baba yako aliyekuumba, ungekuwa hata na hofu ndani ya moyo wako. Kuna mtu saa hii inayoongea, tabia yako wewe siku zote ni ugomvi tu. Hata ukiwa peke yako unamuomba Mungu, naambia Mungu nisaidie niondolee huu ugomvi, sipendi kugombana, lakini najikuta tu ni mtu wa kusema sema sana, ni mtu wa kugombana sana. Hiyo hali siitaki. Mwambie Mungu akuondolee hiyo hali, kwa sababu hiyo hali ndio inakufanya wewe utolewe kwenye bustani ya Eden, inakufanya wewe ukose ushirika wa wewe na Mungu, kwa sababu Mungu wetu ni Mungu wa amani. Mungu wetu ni Mungu wa amani. Alisema amani ni waachiayo, sio kama ulimwengu uwapavyo. Ni Mungu wa amani. Iweje wewe ni mtoto wa Mungu lakini bado ni mgomvi? Uko nje ya neno ya Mungu, uko nje ya kusudi la Mungu, uko nje ya bustani ya Mungu, kwa sababu umeishi nje ya neno la Mungu alivyolisema. Kaeni kwa amani, mpendane. Lakini we upendo ni kidogo, umetanguliza ugomvi kwa muda mwingi. Wenzako barabarani hawana amani, ni kuwatukana wenzako. Hiyo bado upo nje ya bustani ya Edeni. Omba Mungu akuondolee hiyo roho na akusaidie kuiondoa hiyo roho, kwa maana kwa wewe mwenyewe hutaweza, kwa sababu ulishatolewa kwenye bustani ya Eden. Mwambie Mungu akuondolee hiyo roho, kisha kurudisha kwenye bustani ya Eden. Kuna hofu itaingia ndani yako. Mwingine ni tamaa ya uzinzi, anasema sitafanya uzinzi tena, lakini akisema sitafanya, akiona tu mwanamke au akiona mwanaume anajikuta ameshafanya, anabaka na juta. Hebu omba Mungu akusaidie hiyo iondoke juu yako. Ile ibada ndo maana inakataliwa, inaonekana mbele za Mungu ni ibada tu ya sanamu, kama ibada ya Baali, kama ibada za manabii wa Baali waliokuwa na Eliya. Mwambie Mungu akupe nafasi kama ya nabii wake Eliya, aliyeomba tu maombi machache Mungu akajibu. Usibaki kwenye maombi marefu alafu yenye hayana majibu, kwa sababu uko nje ya agano la Mungu. Fatana na mimi maneno haya. Sema, e Bwana Yesu, mimi ni mtoto wako. Nimekuasi kwa muda mrefu, nilianguka kwa muda mrefu pasipo kujua kwamba nimeanguka. Nikaendelea kusali ibada ya mazoea pasipo ushirika wako. Hata nilipoomba Bwana sikupata majibu kwa miaka mingi. Nilisikia sauti yako tu pale ulipokuwa unaniokoa. Baada ya hapo sikusikia sauti yako tena. E Bwana Yesu, unisaidie leo, unirudishie tena kibali machoni pako, nipate neema ya kusogelea uso wako. E Bwana Yesu, futa dhambi zangu zote nilizozifanya kwa kujua ama kwa kutokujua, zikanitoa ndani ya bustani yako, zikanitenganisha na ushirika wa mimi na wewe Mungu. Leo ninatubu Bwana, unisamehe, unitakase, unioshe, unijaze nguvu ya Roho Mtakatifu, nikashike mwenendo wako mpya, nikakufanane vile utakavyo. E Bwana Yesu, unisaidie mimi mwanadamu nisiyeweza kujipigania mwenyewe. Nimegundua pasipo ushirika wako niko nje ya agano lako. E Bwana Yesu, najua niko nje ya bustani ya Eden. Maisha yenyewe ninayoyaishi yananishuhudia ya kwamba niko nje ya bustani ya Eden. Leo nakuomba Bwana, nimenyosha mikono yangu juu kwako, Nikimaanisha na salenda. Unirudishe e Bwana katika bustani ya Eden, ambapo ndo kuna ushirika wa mimi na wewe Mungu, ndo kuna ushirika wa mimi na wewe Mungu, ndo kuna ushirika wa mimi na wewe Mungu. Nirudishe e Bwana, nirudishe e Bwana, nirudishe e Bwana kwenye bustani ya Eden. Nirudishe e Bwana kwenye ushirika na wewe. Ibilisi asinione tena, bali nikatembee kwenye kusudi lako. Najua nikirudi kwenye ushirika wa wewe Mungu, najua nikirudi kwenye bustani yako ya Eden, malaika wako ataenda mbele yangu, alafu Bwana uso wako utakwenda pamoja nami, nami utanipa raha mbele ya madui zangu, utanipa furaha mbele ya watesi wangu. Ndipo wewe Mungu utakuwa adui wa madui zangu na mtesi wa watesi wangu, utapigana na wanaopigana nami. Ndipo Mungu utanipa amani katika malango ya nyumba yangu. Nisaidie e Bwana, Muhiti na Muhivi wasinione tena, Mperizi na Mfilisti wasinione tena, Mkanani na Mfilisti wasinione tena, walionitesa kwa muda mrefu, wakanionea kwa muda mrefu, kwa sababu ibada zangu hazikuwa na majibu, zilikuwa kama ibada za Mungu wa bahari. Lakini leo nimegundua kwamba nikirudi kwako na kukaa katika ushirika wako, ibada yangu itakuwa kama ibada ya Elia, ambapo alisema Mungu na ijulikane kwa Mungu upo. Mungu ukashuka saa ile ukajibu kwa moto. Nijibu kwa moto kuanzia sasa Bwana. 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 Unijibu kwa moto kuanzia sasa Bwana. Uniketishe katika bustani yako. Uniketishe katika ushirika wa mimi na wewe. Nione ishara zako. Sema, e Bwana Yesu, nifumbue macho yangu ya rohoni. Unipe macho ya rohoni. Haya macho ya mwili yananidanganya. Haya macho ya mwili yananionyesha kushindwa tu, yananionyesha kuanguka tu, yananionyesha kupotea tu. Nipe macho ya rohoni Bwana. Nipe macho ya rohoni Bwana. Unipe na lugha mpya Bwana, lugha nitakayozungumza mimi na wewe kwa siri. Unipe na macho ya rohoni Bwana. Nahitaji kukuona ewe Mungu, nikaone malaika zako, nikaone ishara zako, nikaone maajabu yako, nikaone uwepo wako. Maana penye ushirika na wewe Mungu ndio penye sauti yako Mungu. Kwa maana uliposhuka kwa Adamu ulisema naye Bwana, uliposhuka kwa Musa ulisema naye Bwana. Hapakuwa na ukimya, bali ulikuwa ukisema nao. Nami nahitaji kusikia ukisema nami, nahitaji kusikia ukisema nami, nahitaji kusikia ukisema nami. Nimechoka maisha ya kuishi ukimya pasipo kukusikia baba yangu unasema nini. Nimechoka maisha ya kuishi ukimya pasipo kusikia baba yangu unanionya nini. Nisaidie e Mungu, nipe macho ya rohoni yatakayo nisaidia kusikia Bwana na kuona, masikio yangu yakafumbuke, macho yangu yakaone, nikasikia na kuona, ukaseme nami na kunifundisha ni nini nifanye, ni lipi nisilifanye. Nisaidie e Yesu. Fumba macho yako niombe, fumba macho yako niombe. Hapo mahali ulipo mpendwa, Mungu yuko nawe mahali hapo. Mungu yuko tayari kuanza nawe mahali hapo. Kwa hiyo toba uliyoiomba, ikiwa tu umeufungua moyo wako umeomba katika roho na kweli, Mungu yuko tayari kuanza nawe. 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 Yupo tayari kuanza nawe. Yupo tayari kukurudisha katika bustani ya Eden. Usimwangalie jirani yako anasema nini. Usimwangalie wa pembeni yako anasema nini. Usiangalie wazazi wako wanasema nini. Mwangalie Mungu peke yake. Mwangalie Mungu peke yake. Mwambie Mungu, endelea kuomba hapo mahali ulipo. Mwambie Mungu, nipe macho rohoni. Hayo macho ya mwili hainitoshi. Kwa muda mrefu yamenidanganya, kwa muda mrefu yamenipoteza. Nimekuwa nikitembea kama mtoto mjinga asiyekuwa na baba, kama yatima. Leo nimegundua kwamba baba upo na unashirika na pamoja nami. Mwambie Mungu, niko mbele zako Baba, katika jina lako Yesu Kristo, na waleta watoto wako mikononi mwako. Tazama, wameinua mikono mbele yako Bwana, wakimaanisha wanasalenda wawezi. Kwa muda mrefu walitembea kama vipofu, walitembea kama vipofu wasioona, waliabudu Pasipo majibu, kama manabii wa bahari walivyoabudu pasipo majibu, wakatoa sadaka zao pasipo majibu. Lakini Mungu upo, Mungu anayetoa majibu, upo Mungu anayejibu kwa moto, upo Mungu anayejibu kwa ishara, upo Mungu anayejibu kwa vitendo. Na waleta mikononi mwako Mungu, achilia majibu juu yao, kutana na mahitaji ya mioyo yao, kutana na kila wanachokiomba katika mioyo yao. Wengine wanataka kukuona, wengine wanataka kuona ishara zako, wanataka kuona malaika zako, wanataka kuona ukisema nao katika maono. E mfalme wa amani, sema nao Bwana, sema nao Bwana, jidhihirishe kwao kama ulivyosema wewe sio Mungu wa wafu, ni Mungu wa walio hai, ambao nikiangalia walio hai ni wakina nani? Ni hawa wanaokutazama mbele zako, ni hawa waliofumba macho yao, ni hawa wanaokutazama Bwana, wanaokutegemea uliye tumaini lao. Achilia baraka ndani ya mioyo yao, warudishe kwenye bustani ya Edeni, warudishe kwenye ushirika wewe na wao, warudishe kwenye bustani ya Edeni. E Bwana, warehemu maovu yao, warudishe kwenye bustani ya Edeni ambayo ndio picha ya maisha yao, ni picha ya maisha ya mwanadamu. Bustani ya Edeni ni picha ya maisha ya mwanadamu, ni picha ya ushirika wawe na Mungu ndani yao. Warudishe kwenye ile bustani, anza nao ushirika Bwana, kuanzia saa hii, anza ushirika na wao, anza ushirika na wao, anza ushirika na wao, anza ushirika na wao. Roho zilizokuwa zinawazuia kuwatoa kwenye ushirika Bwana, nazipasua kwa mamlaka ya Roho Mtakatifu, nazivunja kwa jina la Yesu Kristo. Pokeeni ushirika wa Roho Mtakatifu. Roho wa Bwana akawajilie juu yenu katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, naomba na kushukuru. Amen. Mungu awabariki sana, Mungu awabariki sana. Tukutane kipindi kingine. Mungu awabariki sana.